Tuko na program yenye rais anaendesha ya NYOTA ya kufikia vijana 1 milioni kila ward, ambao vijana 70 wanapata faida ya shilingi 50,000 ya kujifanyia biashara yake. So kesho huyu mheshimiwa Arsama atakuwa na baraza na machiefs kupanga vile tutapata hawa vijana 70 na kupanga vile watasaidiwa wakuwe trained. Pia kuna vijana watachukuliwa hapa ambao walimaliza form 4 lakini hawafiki university, watapelekwa training na serikali, na unapelekwa training kwa kazi. Unapelekwa kama wewe unataka mambo ya plumbing, unapelekwa kwa plumbing company, alafu unaandikwa kazi na serikali inalipa siku miezi 6 ukiwa kazini, alafu wewe unakuwa trained kwa hiyo kazi in the hope that after that training unaweza pata sasa kuandikwa kazi katika sehemu hiyo na sehemu zingine. We have a comprehensive program for youth development under the NYOTA program. And as a former minister of youth, I know very well what NYOTA is all about. And I know that the government wants to reach every part of the country. Inataka kufikia kila mahali ya nchi yetu, katika kila ward, na vijana 70 watafaidika kwa kila ward in all the 1450 wards. Na nawarai vijana wote wajitokeze, waandike proposal yao inayofaa, wakuwe supported na serikali na shilingi 50,000. Wale ambao wanaenda in job training wapelekwe training katika sehemu zote, ndio tuweze kupatia vijana wetu nafasi ya kikazi ili wasitumike vibaya na wale ambao wanafanya siasa duni.